Moto mkubwa umeteketeza maduka na nyumba katika mtaa wa Kipata eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, huku kazi ya kuudhibiti moto huo ambao ulikuwa ukiwaka kwa kasi kubwa ikiendelea. Tuungane naye mwanahabari wetu Hamisi Suleiman kwa taarifa zaidi.
Kutoka umetoboka na.
Ah, mpira umetoboka. Moto unaingia upande wa pili.
Ah, ukiingia hapa sasa.
Yule
Akizungumza na Channel 10, mwenyekiti wa mtaa huo aliyemaliza muda wake Mohamed Ibrahim amesema moto huo uliibuka ghafla majira saa 11:30 jioni na kusababisha taharuki kubwa katika mtaa huo.
Mlipuko wa ghafla tu wa moto umeanza na wahusika wa hapa walitupa taarifa, ndio tukapiga simu fire na fire wamekuja, naona wanaendelea na mpambano. Hapa kuna biashara ya PVC pamoja na magodoro, kwa hiyo yameungua zaidi magodoro na asilimia kubwa nyumba yenyewe imeteketea.
Baadhi ya wafanyabiashara wenye maduka katika nyumba hiyo yenye maduka iliyoteketea wamesema chanzo cha moto huo ni jenereta, kwa kuwa tangu majira asubuhi kulikuwa hakuna umeme katika maeneo hayo.
Tulikuwa tupo hapa dukani kama unavyoona, mara ghafla tu tukaanza kuona moto juu, mara na wananchi kwa tukawa wanatoa vitu huku, tukabidi sasa na sisi wenyewe ambao tumetoka dukani huku kuja kuwasaidia majirani zetu huku. Nja kama hivyo unavyoona, mara bahati nzuri kidogo, japokuwa vitu hasara nja kama unavyoona vizidi kuendelea, na gari ya serikali kama hivi zima fire imekuja na inasaidia kuzimazima. Ila tatizo kubwa hapa sasa ninachokiona mimi, huu moto usihamie katika ile duka la dawa na kusababisha masala katika maduka mengine. Kwa hiyo tunaomba kwa kujitahidi na viongozi wazidi kujitahidi ili moto uzime ili madhara yasiendelee. Ila hasara nje kama hivyo ishatokea, ila wenyewe ndio atajua baadaye jinsi gani hasara ambayo imetokea. Ni hivyo.
Kilichotokea hapa ni moto ambao upo hapa na ni magodoro. Hii ni sehemu ya magodoro, wanauza magodoro. Tatizo kubwa ni jenereta, kwa sababu leo mchana kote tangu asubuhi moto umeme ulikatika. Basi waliwasha majenereta na kila mwenye duka aliwasha jenereta. Chanzo kikubwa hapa ni mkusanyiko kati ya majenereta ndio ikaleta moto, ni jenereta. Chanzo kikubwa ni jenereta.
Mpaka Channel 10 inaondoka katika mtaa huo, moto huo ulikuwa bado unaendelea kuwaka, huku vikosi vya jeshi la zimamoto kwa kushirikiana na wananchi wengine wakiendelea kudhibiti ili usishike majengo mengine. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Pole sana kwa wafanyabiashara ambao wamekumbwa na kadhia hiyo.